Sawa. Na ndio maana nakwambia saa hii hivi vitu vinaifanya iwe ya kipekee kwamba hata ukiwa katika mwanga mkali kiasi gani, huo mwanga hauwezi ukakutishia, sababu utaona na kuona muda wako vizuri kabisa bila shida. Unaweza kufikiria kuhusu chaja. Ukiwa na saa hii usihofu kabisa, maana moto utakao kuwemo humu ndani au chaja inaweza ikakaa masaa 168, nikiwa namaanisha ni siku 7 ya wiki. Ukitaka kusafiri nenda Mwanza, Morogoro, Iringa, afu rudi Dar es Salaam ndio ukaichaji, au ukiwa umekamilisha siku 5 kama ulikuwa ukiitumia katika mazungumzo ya hapa na pale, ndio utapata teknolojia hiyo kama wapi wewe. Alafu ukitaka kuichaji unaweza ukaitumia chaja kwa dakika chache sana, sababu teknolojia iliyo humu ya Anifest inaiwezesha kupata chaja kwa muda mfupi tu. Jamani, niliwaambia hii sio saa peke yake, ni rafiki wa kila unachokifanya. Unaweza ukafikiri kwamba ina uwezo kuwa na uzito kiasi gani? Hii ina gramu 39.8. Ni nyepesi, lakini inakupa uwezo wa kuweza kufanya vitu vyako vingi kwa wakati mmoja bila kuwa na shaka yoyote. Ehe, nirudi kwenye waterproof ambao ulikuwa unaisubiri kwa hamu na gamu. Hii ina uwezo wa kufanya mambo mengi ukiwa katika harakati yoyote. Vipi wewe unafanya nini hapo ulipo? Upo jikoni, eh? Unalima, unafanya nini? Vumbi nini, vyote vinaweza vikawa haviingiliani kabisa na usumbufu wa saa hii. Unaweza ukatumia unavyotaka, unaweza ukasafiri, unaweza ukawa unafanya mazoezi hapa na kule, unaruka, unakimbia. Usiogope kuhusu jasho. Jasho sio shida kabisa ya hii saa. Utafanya mazoezi bila kuhofia hali ya hewa kubadilika, mvua imetoka. Inaendana na iOS.
Piga simu haraka, sababu kipindi hiki kitakapoisha ukaona maandishi yanapanda juu, ofa ndipo ilipoishia hapo hapo. Kwa hiyo ni wakati sahihi wa kuweza kupiga simu, maana namba ni rahisi tu, ni ile ile 0741787878 au 0741898989 na kusubiri hapa. Na mimi binafsi ninatoa ofa yangu, utakaponunua zaidi ya tatu peke yangu nitakuletea mimi mwenyewe hapo ulipo. Unasubiri nini? Ione, ipende, inunue. Mpenzi mtazamaji, ni kwamba kuna maswali mengi sana yanastahili kujibiwa ambayo wateja wetu wanatuuliza, na siwezi nikaondoka hapa kabla sijajibu maswali mawili matatu, nitakuwa sijakutendea wewe haki. Je, ni salama kutumia saa hii kwenye mvua au vumbi? Nitoe majibu kama ifuatavyo. Ni kwamba utakapokuwa popote pale unafanya jambo lako lolote, kuwa na amani kwamba saa hii haitokuacha, sababu haiogopi mvua, haiogopi vumbi. Unanyeshewa hapo hapo ulipo na saa yako uko nayo, na kama ni tizi, piga tizi mpaka mwisho. Umenielewa? Kama ni vumbi, umekwenda Serengeti, Ngorongoro, kipindi cha kiangazi, vumbi, magari yanashindana namna hii, don't worry, fanya hivi, futa, twende kazi, na unaangalia saa yako kama kawaida na mambo yanakwenda murwa kabisa. Swali la pili, kama nilivyokuambia mara ya kwanza, swali hili ni zuri sana kwamba inachukua masaa mangapi au siku ngapi kudumu katika chaja yake au betri? Listen, inatumia masaa 168, yaani siku 7 ya wiki, ni Monday to Monday, yaani Saturday to Saturday. Ukichaji leo unakaa nao siku ngapi? 7. Labda kama utakuwa na matumizi niliyoyazungumzia, kama unatumia sana kuongea kama nilivyofanya, basi inaweza ikafika mpaka siku 5 au siku 6. Nimeulizwa, je, dhamana yake ni muda gani? Na hakika hapa niwaambie watazamaji, usiende kununua kitu chochote ukiwa hujui waranti yake ni ya muda gani. Sasa kampuni ya Oraimo inakupa waranti ya mwaka mzima, yaani siku 365, masaa 8768. Yaani wewe ni kwamba unaamua mwenyewe ufanyeje, lakini ikiwa ina changamoto unaleta, unabadilishiwa ndani ya hicho kipindi. Unasubiri nini? Nimemaliza maswali yako ya muhimu ya siku ya leo. Hapa mbele yako ninataka nikwambie ni wakati sahihi wa kuweza kufanya maamuzi haya unaostahili kuyafanya. Angalia, namba ziko hapa. Kiasi Gani Teleshopping Network imekuletea vitu mezani kwako, sebuleni kwako. Unatazama, unapiga. Muda wa kupiga ni sasa. Saa ya Oraimo Smart Watch haustahili kuikosa wewe. Namba za kupiga ni hizi hapa: 0741 78 78 78, 0741 89 89 89. Piga simu sasa hivi, wahudumu wetu wanangojea simu yako uweze kupata hii ofa kabambe ambayo inapatikana ndani ya hili lisali moja unalotazama kipindi chako cha Kiasi Gani Teleshopping Network. Unasubiri nini? Kumbuka tupo katika kipindi cha sikukuu. Wanakwenda kijijini kina nani hao wanaokwenda? Mnaendaje bila zawadi? Fikiria bwana, zawadi ni muhimu sana. Nenda na zawadi, nunua Oraimo smartwatch, mnunulie mama, mnunulie baba, mnunulie bibi, mnunulie mshikaji, mnunulie binti yako amemaliza chuo, shule, nini. Nenda na zawadi, na nikuhakikishie utakaponunua zaidi ya tatu, mimi binafsi nitatoa idhini ya kukuletea hapo hapo ulipo. Ipende, ione, inunue.
Wow, tumaini langu bwana uko poa sana tu. Hatimaye finally tumekutana tena katika Kiasi Gani Teleshopping Network. Moja kati ya jambo ambalo huwa ninalifurahia kweli kweli ni jinsi ambavyo wewe huwa unachukua simu yako mkononi alafu unatupigia hapa ili uweze kuoda bidhaa ambazo tunazokuletea hapa. Na kama kawaida yangu bwana, mimi huwa siji na bidhaa hapa, siwezi kuielezea kama sijawahi kuitumia. Leo bwana, nitakupa bidhaa moja ambayo itakayokupa mtazamo mwingine sana wa kusikiliza muziki. Unajua muziki ni kitu fulani ambacho kinaweza kukutoa stress, kinaweza kukutoa anga. Nikisema anga namaanisha yale mvurugiko ya akili. Sasa ukiwa unasikiliza tu muziki, unasikiliza muziki kwenye maspika tofauti tofauti, badala ya kutoa stress na kumeditate, unaweza ukawa unaongeza zaidi. Leo nakuletea bidhaa moja hapa nzuri kabisa kutokea Oraimo, inaitwa Oraimo Rap Bluetooth, ambayo bwana ni bidhaa fulani hivi ina teknolojia mbalimbali. Moja kati ya teknolojia ambayo ninayoipenda kweli kweli kwenye hii hapa Bluetooth Rap Oraimo bwana ni high fidelity, ambayo hii bwana imechanganya, ime base kote. Yaani unaweza ukapata base nzuri kabisa, lakini pia unaweza ukapata wanaita tweeter nzuri kabisa. So imewekwa katika hali fulani hivi nzuri kweli kweli, si ndio? Lakini kama kawaida yetu, unajua sisi Oraimo waga tunakuletea bidhaa zote ambazo zinazo support charger yake kwa ubora kabisa. Hata hapa pia inasapotiwa na Ani First Technology kutokea Oraimo. Sasa cha kufanya ni kitu kimoja cha maana kweli kweli. Kaa hapo hapo, muite jirani yako, rafiki yako, mwambie Kiasi Gani tayari imeshaanza muda na wakati kama huu hapa. Mimi naitwa Edson Nyota na leo naomba nikuletee sifa za Bluetooth Rap ya Oraimo. Kwanza ni ndogo, nzuri na inapendeza. Moja kati ya character ama tabia ambazo nazipenda kweli kweli katika hii hapa Oraimo Rap Bluetooth. Kwanza diaphragm, lakini pia kuna kitu kinaitwa woofer hum kwenye hii hapa teknolojia. Nikisema diaphragm namaanisha kwamba bwana, humu unaweza ukapata bass ile nzuri kabisa. Mfano labda mimi sauti yangu si ina baritone, hapa si pana kabezi fulani. Ukisikiliza humu bwana, hii sauti yangu unapata kitu fulani hivi cha uhakika kweli kweli. Unamjua ye, yeah, huyu ni Nyota ambaye ninayemjua mimi hapa, si ndio? Fresh kabisa. Lakini bwana, hiyo hapo 5 watt ambayo imetengenezewa humu bwana, unajua ukiangalia hizi watu ambazo zinazohusika na masuala ya kutengenezwa speaker bwana, pia hapa huwa ina support kwa umeme mdogo sana na inakaa kwa muda mrefu. Oh, cha kufanya ni kitu kimoja cha msingi kweli kweli ambacho nakwambia kila siku. Mimi nikikuletea bidhaa hapa bwana, ujue ni bidhaa ya uhakika kweli kweli. Oh, kuandika namba hii hapa ninayokutajia hapo chini na kisha uone maajabu yake ukiwa nayo wewe mwenyewe binafsi. Natamani kila Mtanzania amiliki hii hapa Oraimo Rap Bluetooth. Itakusaidia, ina vitu vingi sana vizuri. Nitakuja kukutajia pia sifa zake baadaye. Nambari ya simu nakutajia tena hapa ambao ni 0741 7878 78 au 0741 8989 89. Umeipenda hiyo 5 watt eh? Nakuja kukuletea character ama tabia nyingine ambayo ninayoipenda na itakayokupa mtazamo tofauti wa kusikiliza muziki, itakayokupa mtazamo tofauti wa kuangalia dunia katika masikio fulani hivi Konki zaidi. Oh yeah? Moja kati ya jambo ambalo linanifurahisha kweli kweli kwenye hii hapa Oraimo Wrap Bluetooth. Unajua kwanza ile wrap inamaanisha kwamba kufunga, ni kaji mkanda fulani hivi ambao kanaweza kusupport mambo mbalimbali, si ndio? Mara kwanza nilizungumza nikasema kwamba hii yani unaweza ukaivaa kama saa na ukawa unafanya mazoezi yako vizuri kabisa, lakini kipindi ambapo unapofanya mazoezi vile barabarani huko huwa kuna vitu mbalimbali. Kuna baadhi ya speaker nyingine ama Bluetooth nyingine kama hizi zikipigwa sana na vumbi zinapoteza ubora wake. Kuna nyingine bwana, zikipigwa na maji kidogo tu unaanza kusikia kama ngoma ilikuwa inaimba Kilimanjaro inaanza kuimba vuvu vuvu, unajua. Sasa hii hapa bwana ina water and dust resistance, si ndio? Inamaanisha kwamba bwana hii hapa inaweza kusupport maji, lakini pia inaweza kusupport vumbi na ikaendelea kukupa mziki ule ule kwa kiwango kile kile bora kabisa. Lakini maji ninayozungumzia mimi hapa, mfano labda ukiwa unakimbia kwenye mvua hivi au labda huko mtoni, baharini, unajua baharini pale huwa tunaenda kidogo ku refresh mind, lakini unavyo refresh mind ukiwa umeweka pia kajimziki kako fulani hivi, unamsikiliza AD Nyota pale nini, mwisho wa siku bwana, hata ipigwe na yale mawimbi kidogo haiwezi kuzima. Kwa hiyo hii hapa naiona kabisa ni jinsi gani ambavyo inavyokuhitaji wewe, sio watu ambao wako pwani tu, wale ambao wanasema mbona sasa huku sisi hapa Simiyu hatuna bahari. Hapana, Simiyu kuna mvua, inawezekana. Inawezekana sehemu gani sijui kuna matope matope fulani fulani, kipindi cha mvua hichi, si unafahamu eh? Kwa hiyo ukiwa nayo hii hapa inakuwa buruda kabisa, yaani unaweza kuitumia katika nyanja zote. Just imagine. Sasa tamanio langu mimi hapa kama ambavyo nilivyokuambia awali ni kwamba natamani kila Mtanzania hususan wewe unayeniangalia muda na wakati kama huu hapa uimiliki hii hapa, kwa sababu ni bora, ni bomba, ni nzuri kabisa. Nitakuja kukupa story jinsi gani ambavyo Oraimo Wrap Bluetooth imefanikiwa kumrejesha mchumba wangu ambaye alikuwa akaniacha. Nakuja kukupa story baadaye. By the way bwana, andika nambari ya simu hii hapa nayo kutajia hapa ambayo ni 0741 787878, lakini nambari ya pili ni Noma noma, na inakuwa fresh kabisa. Mkanda huu bwana ni mzuri na ni ngumu sana kuharibika, si ndio? Umetengenezwa mujarab kabisa, unaweza kuswitch whatever you want to switch, yani vyovyote vile ambavyo unavyotaka kuswitch. Hata kama una mkono kama The Rock, eh? Unaweza ukaswitch kwa sababu si unavutika, si ndio? Eh? Fresh kabisa. Ni moja kati ya sifa ambayo ninayoipenda mimi hapa binafsi kweli kweli. Sasa imani yangu inaniambia kwamba hata wewe unaitaka hii hapa Oraimo Rap Bluetooth. Muda na kama huu hapa, andika nambari ya simu ambayo nimekutajia hapo, lakini pia kuna nambari za simu ambazo zinapita hapo. Baadaye kidogo nitakwambia bei. Oya, tumeshusha kweli kweli, yaani tumeshusha bei kiasi ya kwamba sijui Mtanzania gani hawezi kumiliki hii hapa Oraimo Rap Bluetooth.
Kuwa mwenye kuburudishwa na kurahisishiwa maisha na Bluetooth speaker aina ya Oraimo Rap iliyo imara, yenye kustahimili mazingira yoyote, ikikupa muziki maridhawa toka kwenye spika yenye nguvu ya 5 watts inayochuja vizuri sauti kwa teknolojia maalum ya high fidelity na kukutumbuiza kwa muda mrefu zaidi kuliko ulivyowahi kutarajia. Oraimo Rap ni chaguo lako sahihi. Agiza sasa na huenda ukafurahia usafirishaji bure leo.
Trendybeats.com.
Mimi sijui kuimba, lakini umeona jinsi ambavyo ninavyo enjoy, si ndio? Kwanza nikisikiza ngoma, of course huyu hapa ni Burna Boy. Ngoma inaitwa Time Flies, si ndio? Nimeenjoy. Unasikiliza vitu vyote ambavyo unavyotakiwa uvisikie katika muziki. Nilikwambia unasikiliza.
Kutumia Oraimo Smart Blender yenye uwezo wa kufanya vyote. Kwa hakika ni bora kwa jiko lako. Agiza sasa na ufurahie smoothie mpya kila siku.
Uhali gani mtazamaji wa Kiasi Gani Teleshopping Network. Mimi ni Susan Mkamba na kipindi hewani ni Kiasi Gani. Niko hapa mbele yenu kukuleteni habari nzuri ambazo kila mmoja ni lazima azisikie. We all know right now ni summer time, yaani kiangazi, na uko nje joto ni kali kupitia haujawahi kuisikia. Smart blender hizi licha kuwa na sifa nzuri na mwonekano mzuri wa kuvutia, lakini pia zina uwezo wa kusaga hadi barafu. Inaweza kusaga maparachichi na nanasi kwa pamoja na kutengeneza smoothie fulani hivi ambayo itakuburudisha hujawahi kuona. I can't wait to make my own smoothie today. Are you ready for it? Let's do it! Bila kupoteza muda, twende tukachukue vipande vyetu vya maembe. Kama nilivyosema hapo awali, tutachukua very few ya hizi pieces za maembe. Unaweza ukatumia maembe hata moja tu unatosha. Utachukua kijiko kimoja cha kiwi and 2 pieces za banana.
Kwa kutumia Oraimo Smart Blender yenye uwezo wa kufanya vyote. Kwa hakika ni bora kwa jiko lako. Agiza sasa na ufurahie smoothie mpya kila siku.
Sasa nikuelezee siri hii moja kwamba unaweza kuagiza
Kuhakikisha watoto wangu wanakuwa na afya bora na nzuri kwa kuwatengenezea smoothie nzuri ya matunda kwa kutumia Oraimo Mixer Grinder. Hii hunirahisishia sana na hunifanyia kwa haraka sana pale ninapotaka kutengeneza juice kwa ajili ya watoto wangu. Napenda sana kutumia Oraimo Mixer Grinder. It's the best jamani.
Mimi kama mpishi wa kitaalamu nahitaji vifaa ambavyo vinaweza vikanifanyia kazi yangu kwa ufanisi, na Oraimo Mixer Grinder ndio inanifanyia kazi yangu vizuri sana. Iwe ni kusaga viungo vya chai au kuchanganya mchuzi, inanifanyia kazi hiyo vizuri. Ni imara na yenye nguvu, hivyo inafaa kuwepo katika kila jiko.
Juisi zetu za Annabel zimekuwa zikipendwa na kusifiwa kila mahali bila kujua siri kubwa ni nini, ila siri kubwa ni kutumia Oraimo Mixer Grinder. Hakika Oraimo wametisha kwenye hizi mixer grinders.
Linapokuja swala la sherehe, uwasilishaji ni muhimu. Oraimo Mixer Grinder inaniwezesha kutengeneza vinywaji bora vya cocktail na mocktail kwa ajili ya sherehe zangu.
Najua sisi walimu tunahitaji utulivu sana wakati wa kufundisha. Hivyo basi, napenda kuanza siku yangu na smoothie ya matunda fresh. Oraimo Mixer Grinder ina
65. Endapo utanunua bidhaa kutoka kwetu, bidhaa zetu za Oraimo, na ndani ya muda mchache zikakuharibikia, tutakubadilishia bidhaa ile na kukupa mpya. Nani anafanya hicho kitu siku hizi? Nani? Hakuna. Utaenda sokoni utanunua bidhaa zisizokuwa na chapa rasmi na muuzaji hatakupa dhamana, itakuhakikishia kwamba endapo bidhaa ile itaharibika ndani ya muda mfupi atakupatia bidhaa mpya. Na ndio maana niko hapa kukwambia unapozidi kuchagua bidhaa nzuri za nyumbani, ni heri ukachagua Oraimo kuwa chaguo lako la kwanza.